Balozi Seif ametoa wito huu ndani ya soko hilo baada ya kutembelea maeneo tofauti na kupata maelezo juu ya wananchi kususa kulitumia soko hilo ambalo lilifunguliwa Januari 2015 na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Amesema serikali imetumia fedha nyingi kuwekeza katika eneo hilo ikiwa na lengo la kuwapa fursa wavuvi na wananchi kuendesha biashara zao katika eneo la kisasa bila kujali itikadi za kisiasa.
Wakati tulipopata fedha kujenga soko hili, sisi hatukujali siasa. Serikali haikujali kwamba tuwajenge CCM wala tuwajenge CUF wala chama kingine chochote. Sisi tumejenga soko hili liwahudumie wananchi bila kujali itikadi zao, bila kujali wapi wanatoka na kadhalika, bila kudai rangi zao. Sasa kama wananchi wenyewe sasa wameingiza siasa ndani ya soko lao wenyewe, hayo sio makusudi ya serikali. Basi tuachane na halmashauri, tuone kamati yetu, kamati nzuri yenye watu waadilifu, yenye watu waaminifu watakaoliongoza soko hili, na kile chochote ambacho kitapatikana kipelekwe kwenye halmashauri sehemu yao kama watavyokubaliana.
Wakitoa maelezo juu ya mgogoro wa soko hilo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Omar Hamisi Osman na mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Abed Juma wamesema.
Kwa sababu juhudi ambayo wameipitisha halmashauri na takriban masharti yao yote ya kuongezewa asilimia ya kuajiriwa mfanyakazi kutoka Tumbe, yote tuko tayari, na hata walitakiwa wafungue akaunti ili waingiziwe pesa, kwa sababu ilikubalika kwamba asilimia 20 itakwenda kwao, asilimia 80 itakwenda kwa halmashauri.
Hakuna chingine. Atakayekwambia atakwambia kisiasa, lakini watu kuja soko hili hawataki. Ndio solution ya soko hili. Na kama liko mjini au sehemu nyingine, nimesema kesho tuliamua tutumie kwa matumizi mengine.
Mapema akitembelea eneo la Shumba mjini ambalo linatarajiwa kujengwa bandari rasmi na kusema kuwa yeye binafsi amewafiki kujengwa kwa bandari hiyo, kwani anaamini kutakuwa na miundombinu bora ya bandari itakayozingatia usalama wa wananchi na mali zao.
Kwa hivyo mimi nakubaliana kabisa kwamba nimepaona na hizo taratibu tunazifanya muendelee nazo, kishakamilisha sasa mnaleta taarifa serikalini.
Akitoa maelezo ya kitaalamu, naibu katibu mkuu Wizara ya Miundombinu, Mawasiliano na Usafirishaji Shomari Omar Shomari na mkurugenzi wa huduma za bandari Hassani Mohamed wamesema eneo hilo lina kina cha maji cha kutosha na litatoa fursa vyombo vingi kuweka nanga katika eneo hilo.
Kina cha maji hapa karibu tu hapo kama mita 6 kuanzia hiyo kwenye ili jahazi kuna karibu mita 7 na kuendelea. Kwa hiyo kina hicho hukipati popote kwenye bandari.
Ali Haji Mwadini, ZBC.